إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. يقول الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tutaanza na wasia wa kwanza, nikijihusia nafsi yangu nanyi ndugu zangu, tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Taqwa Allah ni katika kukumbuka ile ihsan na wema anaotufanyia Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu katuumba waja wake bila ya sisi kuomba kuumbwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aliyowaumba kwenye wanadamu katuchagua sisi kutufanya Waislamu bila ya sisi kuomba hilo na kumwambia Mwenyezi Mungu tufanye Waislamu. Dhalika fadlullahi alaina afanaj'alu almuslimina kalmujrimin ma lakum kayfa tahkumun. Allah katujalia sisi tukawa Waislamu. Miongoni mwa fadhila zake Allah Subhanahu wa Ta'ala katujalia Waislamu ahlus sunna, wala hatukuwa ni wale wanaowapiga vita masahaba wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, masahaba wa Mwenyezi Mungu kina Abu Bakr wa Umar na wengineo. Tukawa ni ahlus sunna ambao tutarajia tuko katika njia ya sawa ambayo imeridhiwa na Mwenyezi Mungu na ikakubaliwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatufanyia ihsan nyingi. Nimetaja tu yale makubwa makubwa, yani hakuna neema kubwa na fadla juu yetu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kama kutufanya sisi Waislamu. Hadhi kabira wa adhima, hili ni zito na ni kubwa zaidi. Lakini tukija kuangalia mengine ya afya, ya mali, ya watoto, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Hadhihi ni'am, neema zote hizi ndugu zangu Waislamu, sisi Waislamu twatakiwa tuzipokee vipi, tuzikabili vipi neema kama hizi? Kwa kubariz au kumbariz Mola wetu kwa kufanya madhambi, kwa kukanusha neema hizi, kuvuka mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Je, jazaul ihsan, malipo ya wema aliyotufanyia Mwenyezi Mungu sisi ni kufanya maovu? Fama jazaul ihsan illa al-ihsan. Kwa hivyo hata tunapomuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndugu zangu, huko ni sisi kukumbuka fadhila za Allah juu yetu, tukapokea fadhila hizi kwa kumuogopa. Tena tazameni ndugu zangu Waislamu, baina yetu sisi na Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuna ile kwamba tufaidike afaidike. Allah hafaidiki na chochote katika matendo yetu, chochote jalla jalalu. Sio kuwa eti sisi tufanye kwa kuwa ametufaidisha, tufanye tumfaidishe. Allah Subhanahu wa Ta'ala hata kututaka sisi tumuogope yeye pia maslahi ni yetu sisi. Niogopeni ili niwakamilishieni starehe. Baada ya furaha ya dunia niwape na starehe za milele akhera. Sio niogopeni ili na mimi niongeze ufalme wangu. Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu kwenye hadithi yake, kwenye hadithi al-Qudsi asema, lau wa mwanzo wenu na wa mwisho wenu nyote mkawa ni mfano wa moyo mmoja wa mtu mmoja, yani mkawa ni watu wazuri nyote, mkafanya ibada nyote kwa wakati mmoja, hakuna mtu anayeasi, basi mujue mazuri yenu yote hayo yenu nyinyi wanadamu na majini wa mwanzo na wa leo, Hamuongezi chochote ufalme wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hata tukaamua kwa akili zetu ndogo tuseme basi sisi tufanyeni ufisadi katika hii ardhi, tuasi, Mwenyezi Mungu atuambia nyinyi na wa mwanzo, majini na binadamu, mkakusanyika kuamua kulifanya hilo la uovu na uchafu na mengineyo yote, pia hamupunguzi chochote katika ufalme wangu. Innama hiya a'malukum uhsiha lakum, ni matendo hayo yenu ndiyo ninayowahifadhia, kisha nitawalipeni. Faman wajada khairan falyahmadillah, atakayepata kheri basi namshukuru Mola wake. Kama Mungu kakupa ufahamu wa kuweza kumshukuru Mungu wako na kumwogopa Mungu wako na kufanya mazuri, basi ujue yote hayo jifanyia nafsi yako, na Allah atakulipa يوم القيامة. Waman wajada ghaira dhalik fala yalumanna illa nafsahu, na atakayepata kinyume na hivyo asilaumu ila nafsi yake. Allah katupa fursa, Allah katupa nafasi, nafasi ya kwamba tukifanya mazuri atatulipa 1 kwa 10, bal mpaka 700 au zaidi. Nafasi ya kwamba tukifanya kosa tukitubia Allah anatukubalia. Nafasi ya kwamba hata mkafanya madhambi mfano wa mchanga, mwende mkutane na Allah bila ya shirk, Allah anaweza kuwapa msamaha wote huo. Nafasi ya kwamba mkakosea au mkafanya dhambi, basi hata mkiandikiwa hiyo dhambi ni moja kwa moja. Nafasi ya kwamba leo ukiamua kutubia maovu yako yote yanaweza geuzwa yakafanywa mazuri. Hizi zote ni furas Allah subhanahu wa ta'ala katupa sisi. Dhalika fadlullahi yutihi man yasha. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, kumcha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala twasema ni kama kurudisha shukurani ambayo maslahi yake yarudi kwetu vile vile. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala asema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullaha, mcheni Mwenyezi Mungu, mcheni Mwenyezi Mungu, ekeni baina yenu na adhabu ya Mungu kinga. Waqulu qawlan sadida, na muzungumze mazuri. Hisabu kubwa ya mwanadamu itatokana na ulimi wake. Zungumzeni yaliyo sawa na mazuri. Yuslih lakum a'malakum. Tazameni Mwenyezi Mungu asema nini? Sio mkimwabudu Mungu na mkimcha Mwenyezi Mungu ufalme wangu utazidi. Yuslih lakum a'malakum, lakum antum almustafidun. Atawatengezea mambo yenu. Wayaghfir lakum dhunubakum, na atawasamehe dhambi zenu. Waman yuti'i llaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima, na yoyote mwenye kumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake faqad faza fawzan 'azima, hakika huyo amefaulu kufaulu kulio kukubwa, hakuna kufaulu zaidi ya hapo. Kivipi? Vipi imeitwa fawzan 'azima? Kwa sababu Mwenyezi Mungu kwenye surat Ali Imran alipoeleza habari ya matukio ya huyu mwanadamu, kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah, mwisho alisema faman zuhziha 'anil nar wa udkhila aljanna faqad faz, atakayeepushwa na moto aingizwe peponi faqad faz, huyo ndiye aliyefaulu. Wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur, ja'alani Allahu wa iyyakum minal faizin. Ndugu zangu, anwani ya khutba yetu ya leo ni yapi tunaoweza kuyafahamu au kuyakumbuka katika mwaka mpya. Nikisema mwaka mpya si ajabu hata wakapatikaniwa wengine sahihi hivi nishawachanganya, huyu azungumza mwaka mpya na sisi twenda kumaliza, au labda huyu azungumzia 2015, mwaka mpya gani huu shekha anaoshiria kwenye mimbar sahihi? Je, kuna mwaka mpya? Si ajabu, si ajabu kukawa kuna watu sahihi hili langu limshawachanganya, kwa sababu sisi hatujui mwaka mpya isipokuwa ni mwaka wa kuzaliwa nani? Isa alayhi salam, na hivi leo tuna mwaka 2014. Lakini mimi nazungumzia mwaka mpya wa historia inayofungamana na sisi Waislamu, kutoka kuhama kwa mtume wetu Muhammad mpaka leo hivi tu katika mwaka 1439, hivi leo ni tarehe 7 mwezi wa kwanza. Ni mtihani, ni mtihani kwetu sisi wengi, na siwezi pia kulaumu, ni kwa sababu Mfumo wa kimaisha umetuathiri. Leo ingekuwa mfumo wa kimaisha ni mfumo wetu Waislamu, sisi tungeathiri. Lakini kwa kuwa mfumo wa kimaisha sio wetu, umetuathiri mpaka imekuwa sisi hatudili tena na miezi yetu, twenda na miezi ya watu wengine. Lakini ubaya zaidi ni ifikapo kwamba hatuelewi na tarehe zetu sisi zimefungamana hata na ibada zetu. Sio kuwa hatuelewi yani sufur, hata wale tunaoelewa pia hatuna ihtimamu ya kufuatilizia. Si kumshika mtu wa kawaida barabarani umwambie tarehe ngapi mwezi gani, mshike hata shekhe leo. Si ajabu kupanda kwenye mimbar hii, mimi nimekwenda kupekua, nimefanya bahath, lakini ungenishika asubuhi saa 4 ghafla, Sheikh Yusuf ananiambia tarehe ngapi, ningekwambia pia sijui, wala usinilaumu kukuambia hivyo, adi. Na kutofuata sisi hili, ndugu zangu, ndilo ambalo limetuletea matatizo mpaka kwenye muandamo wa Ramadhani na Dhulhijja, Waislamu wakawa wanateta. Tatizo ni kwamba ukauliza Waislamu hapa leo hawana lujna ambayo lujna ile lengo lake ni kufuatilia mwezi wakati wowote, miezi yote, kwa sababu sisi Waislamu kufuata kwa mwezi wetu kuna mafungamano makubwa na ibada zetu. Kwa hiyo huu ni upande mmoja katika udhaifu ambao sisi tuko nao. Ndugu zangu, tukizungumzia mwaka mpya wa Kiislamu kuna matukio yenyewe yajitokeza, wala hatuwezi matukio haya kuyapa mgongo na kuyapuuza na kutoyazungumza katika wakati ambao twahisi ni munasaba watu kuyazungumza hayo kwenye khutab za mimbar. Ni lipi hilo ambalo sisi hatuwezi kulisahau lilofungana na historia hii? Ni hijra. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaumpa ilham Umar ibn al-Khattab, ambaye ni kawaida Mungu kumfungua yeye. Hata kuna mengi aliyoyatamani Umar kabla ya wahi, na wahi ukamuunga yeye mkono. Allahu Akbar. Umar ambaye alitamani wanawake wa Kiislamu wawe watavaa hijabu iwastiri miili yao, kabla aya haiteremka, ikateremka aya kumuunga Umar ibn al-Khattab kwamba wanawake wajifunike. Umar huyu ndiye aliyepewa ilham ya kusema tuanzishe historia ya Waislamu, tarikh ya Kiislamu. Huu ni ufunuo, si ufunuo wahi, ni ufunuo ilham. Ilikuwa haihitajiki nifafanue hivyo, lakini najua tuishi katika ulimwengu gani. Kuna watu hunyakua kama wale ambao huwa wamekaa hawataki lolote lingine, wamekaa tu kuangalia wapi atateleza huyu pap alichukue kesho tulione kwenye Facebook. Mungu atustiri ya Rabb. Umar ibn al-Khattab Mungu kaumpa ilham ya kuweza kuanzisha tarikh iwe mwanzo wake ni hijra. Kulikuwa na matukio mengi, kuna matukio ya kuzaliwa Mtume sallam, kuna tukio la kufa Mtume sallam, labda kutoka kufa Mtume mpaka leo, kama tukio kama ambalo ni tukio la kuzaliwa Isa mpaka leo mwaka 2014. Lakini Umar Mungu kaumpa ilham, kaanzisha tukio la hijra. Kwa nini tukio la hijra? Ni kwa sababu tukio la hijra lina mafunzo mengi makubwa kwa Waislamu. Wallahi ndugu zangu Waislamu, matatizo tulionayo leo, lau tutakaa chini tuisome ile hijra ya Mtume sallallahu alayhi wasallam mwanzo mpaka mwisho bitafsil, twende deep ndani, tukapekue, tutazame aliyotufunza Mtume sallallahu alayhi wasallam ndani, tutapata suluhisho au suluhu nyingi tu, wala sio moja, la maisha Waislamu wa leo. Lakini kwa kuwa hayo ni mengi, mimi sitotaja mengi katika hayo, nitataja moja tu ambalo ni funzo kubwa Waislamu leo tulichukue, nalo ni la mtume wetu Muhammad kutufunza sisi Waislamu vipi inafaa sisi tumtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu hutegemewa vipi? Katufunza mtume wetu Muhammad kwenye tukio lake hili. Na nyote ndugu zangu Waislamu munajua, wala hakuna mwenye shaka, na mwenye kufanya shaka laweza kumpelekea kwenye ukafiri, ya kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndiye mbora wa wenye kumtegemea Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Sababu hii ni imani.
Mwenyezi Mungu asema fatawakkalu ala Allahi in kuntum mu'minin, mtegemeeni Mungu kama nyinyi muna imani. Mtu anapoacha kumtegemea Mungu akategemea vitu vingine na kuamini kwamba vitu vile vinaweza kumkidhia mahitajio yake, ni mojawapo ya shirki, bali hilo kama ni kwa itikadi linaweza kumtoa katika Uislamu. Kwa hivyo mtume wetu Muhammad ndiye mbora katika wale wenye kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini katika ibada hii ya hijra katufunza mtume tofauti ya kumtegemea Mungu na tofauti ya tawakul. Kuna tawakkul kumtegemea Mungu na tawakul kulala au kutofanya la sababu yoyote. Tatizo ni mawazo yako ni mabaya au elimu yako chache ya kufahamu maana ya kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi Waislamu tumefunzwa kumtegemea Mungu kumeambatanishwa na sababu. Sote tumtegemea Mungu kwenye riziki zetu. Wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Lakini nani ataniambia leo basi ukaa kitandani tu ufungue mdomo tu wewe, ngoja chakula kiingie? Ukiambiwa nenda kafanya kazi wasema wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Ni aya haikueleweka, ama wewe ndio mpumbavu huielewi aya? Hamwezi mkaniambia bana hii ni aya. Kwa hivyo mimi nakwambia licha kukaa kitandani, licha ya kukaa kitandani mwako ufungue mdomo, njoo kaa kwenye mihrabu msikitini hapo ufungue na mdomo, utakufa na njaa. Baada ya siku 7 tutakuja kukutoa tukuzike. Na ikiwa tutazielewa aya za Mungu hivyo tutaharibu mengi, na ndio maana tukaharibikiwa leo. Ni wangapi walioacha majukumu yao kwa kuelewa vibaya kumtegemea Mungu? Wangapi waliokwenda katika ambayo si wajibu kwao kuyafanya wakaacha ya wajibu, wakiulizwa mbona mfanya hivyo, sema Mungu yuko. Watu wamewatupa wake zao majumbani na watoto wao, wakiulizwa sema tumemwachia Mungu. Dalili yenu nyinyi, dalili yetu ni kwamba Abu Bakar Siddiq, Mtume alipotaka msaada alileta mali yake yote, mpaka akaulizwa wewe umemwacha nani nyumbani? Abu Bakar akasema nimemwacha Mungu na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ufahamu finyo, ufahamu mbovu. Abu Bakar hakuja kutoa mali yake yote, alikuja kutoa mali naqd. Lakini Abu Bakar alikuwa na shamba, Abu Bakar alikuwa na wanyama. Abu Bakar alijua mimi nikiondoka shamba liko, watoto watakunywa uji, tende watu watakula, mbuzi atachinjwa watu watakula. Kwa hiyo nyumbani nimeacha kila kitu. Ile naqd ya Rasulullah nimeileta. Wewe umetoka nyumbani, nyumba kukodisha, watoto watakwenda shule, watakafii hawana kila kitu, hutaki kwenda kufanya kazi, sasa mimi natoka na mengine. Je, ni ya wajibu wako? Nataka radhi za Allah. Na huku nyumbani nimemwacha Mungu na Mtume. Hukumwacha Mungu na Mtume, umeacha upumbavu. Huo ni uzuka, kutofahamu dini. Umeacha ambalo ni la wajibu ukaenda ukalifanya ambalo hata si wajibu kwako. Kwa hivyo watu hawajaelewa maana ya kumtegemea Allah. Mtume wetu Muhammad atufunza na atutofautishia vile vile baina ya miujiza ya Allah subhanahu wa ta'ala na sunan kauniya basharia na sunna za ulimwengu katika wanadamu. Nyote mwakumbuka ya kwamba mtume wetu Muhammad alikwenda kutoka Makka mpaka Baitul Maqdis mpaka mbinguni kwa usiku mmoja, na akarudi alfajiri yuko pale pale Makka. Jambo ambalo liliwashangaza Makureish mpaka wakawa na imani wakasema, sasa huyo amezidi. Hata huyu rafiki yake ambaye ni Abu Bakar pia hizi hawezi kukubali. Wakamwendea Abu Bakar na kite kuonesha Abu Bakar, leo tutampata, hebu njoo tukwambie, umesikia anayozungumza rafiki yako? Asema yeye eti kenda kutoka hapa mpaka Baitul Maqdis kwa usiku mmoja, hata kisha amerudi hapa. Abu Bakar akamwambia, na lau atasema kwamba amekwenda zaidi ya hapo pia nitamwamini. Abu Bakar kuwa na imani kwamba huyu ni mtume wa Mungu. Abu Bakar alikuwa na imani kwamba huyu kabla hajakuwa mtume Sadiqul Amin, hawezi kudanganya. Mtume huyu ambaye alikwenda kutoka Makka kama anavyosema Mwenyezi Mungu, subhanalladhi sakhara li'abdihi subhanalladhi asra, Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawla. Mwenyezi Mungu huyu aliyeeleza habari hii ilikuwa ni miujiza kwa mtume kutaka kuwakinaisha Makureish. Huyu si mtu wa kawaida, huyu ni mtume wa Mungu. Hebu nyinyi ndugu zangu jiulizeni, kutoka Makka mpaka Baitul Maqdis kwa safari za zamani ilikuwa safari za miezi mitatu kwa ngamia. Ndivyo vipando vilivyokuwekwa wakati huo. Ndipo Makureish wakasema hili jambo haliingia akilini. Kisha mtume huyu kaenda mpaka uwingu wa saba. Wakati kutoka hapa mpaka uwingu wa kwanza, waulizeni wana science, ni masafa mangapi kutoka hapa mpaka kwenye mwezi tu? Hakuna aliyefika uwingu wa kwanza. Kwenye mwezi tu au kwenye jua, masafa yake ni maili mamilioni mangapi? Mtapewa habari. Sasa hatufai kujiuliza hapa, Mwenyezi Mungu aliyempeleka mtume usiku mmoja mpaka wingu wa saba akamregesha. Maka na Madina kilomita 400 na kitu. Maka na Madina kilomita 400 na kitu. Mungu alikuwa hawezi kumnyanyua ule mtume akamrusha hivi akamwambia nenda Madina. Wakati mtume huo kwenye kipindi hiko alikuwa ahitaji zaidi hilo. Kwa sababu ni kipindi gani? Ni kipindi ambacho Mungu ametueleza kwenye Qur'ani, wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituk au yaqtuluk au yukhrijuk wa yamkurun wa yamkuru Allahu wallahu khairul makirin. Kipindi ambacho watu wameshakata shauri tummalize huyu Muhammad. Kipindi ambacho kweli mtume anataka usaidizi kutoka kwa Mola wake. Mwenyezi Mungu alishindwa kumnyanyua mtume kwa madakika kumpeleka Madina. Mbona mtume wetu kaingia katika mikakati ya kupanga safari yake kama mwanadamu wa kawaida? Twafunzwa sisi kwamba hii ndiyo ada na hii ndiyo sunna ya Mungu kwa walimwengu, walan tajida li sunnati llahi tabdila. Si miujiza. Muhammad sallallahu alayhi wasallam bashar, lazim afanye mambo kama kiongozi, mambo ya kibinadamu, aache mafunzo kwa umma wake kwamba mkitaka kuyafanya mambo yenu basi mwanzo fanyeni sababu, kisha mtegemeeni Allah subhanahu wa ta'ala. Ndipo mtume kafanya sababu zote, hatuna wakati wa kuhesabu mengi. Toka kumuita Abu Bakar kumwambia mimi nimepewa ruhusa kugura, Abu Bakar anamwambia suhba suhba ya Rasulullah. Toka mtume kutafuta wanyama watakaosafiri, toka kupanga nani atakayewaletea chakula, nani atakayewaletea habari, nani atakayewaongoza njia, nani atakayerudi kufuta zile alama za mtume sallam na wanyama wanapotembea kwenda kupelekwa mtume chakula. Yani mikakati, mipango, plan ya ajabu ya mtu mwenye kuona mbali, mwenye strategy, mtu hodari, binadamu mwenye kufaulu, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Yote haya kayafanya kufunzwa sisi. Tazameni mtume atufundisha maana ya kumtegemea Mungu ni nini. Baada ya mtume kufika kwenye pango na ashafanya sababu zote za kibinadamu, hata kutoka kwake nyumbani alitoka kwenye muda si wa kawaida watu kutoka. Mtume alikuwa hatoki, sio siku ile ya safari. Hata siku alipotaka kwenda kumuona Abu Bakar, Abu Bakar alishangaa kusikia nyumba yake yabishwa wakati wa dhahira, yani wakati wa kabla dhuhur, kipindi ambacho Waarabu wamelala jua kali sana. Lakini ndio wakati mtume aliona ni munasib kwenda kwa Abu Bakar. Kwa nini? Iwajificha, sikuwa ni muoga mtume sallam. Dini yamfunza hivyo, ana malengo atakayafikie. Wala mwenye akili si yule anatoka kwa adui kwa kifua, John mimi namuogopa Mungu ni uweni. Huo ni upumbavu. Mtume Muhammad alikuwa anajua pa kujificha wapi na pa kutoka ni wapi, na Muislamu lazima awe na akili hiyo. Wala kujidhihirisha na kutangaza mambo yako, tutafanya, tutaua, tutafanya hivi, si uhodari, ni ujinga wa kutoielewa dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na kujiingiza kwenye maangamivu. Wala tulqu biaidikum ila tahluka, Mwenyezi Mungu asema msijiangamize nafsi zenu. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipofika kwenye pango sasa, sababu zote za kibinadamu amezifanya, lakini sha Allah, Mwenyezi Mungu alitaka, na hikma hapa ndio Mungu atakuonyesha ukubwa wake jalla jalalu. Alitaka wale maadui wafike pale alipofika Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kweli walifika. Abu Bakar radhiallahu anhu amekaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, yuwaona Mtume amelala usingizi kwenye mapaja ya Abu Bakar, yuwaona machozi yamtoka.
Amwambia ya Rasulullah, ya Rasulullah, law ahaduhum, law mmoja wao nadhara tahta qadamaihi, atainama tu aangalie miguu yake, la raana, atatuona. Mtume sallallahu alayhi wasallam, ar-rasul al-mu'azzam, ambaye yeye palipofika sasa hana ujuzi, kama ni sababu za kubinadamu zote amezifanya na imefika pa kufika, bikulli thiqa wa aman, bikulli thiqa, hana wasiwasi. Amtazama Abu Bakar, amwambia ya Aba Bakar, ma dhannuka bithnain Allahu thalithuhuma, wewe wafikiriaje Abu Bakar juu ya watu wawili, watatu wao ni Allah. La tahzan inna Allaha ma'ana, usihuzunike, Allah subhanahu wa ta'ala yuko na sisi. Huu ndio wakati Muislamu anaweza kusema Allah ma'ana. Sisi leo hata tukasema Allahu ma'ana, kwa lipi tunalitegemea? Kwa imani zetu kama za Abu Bakar? La. Kwa elimu ya kufahamu dini kama Mtume na Abu Bakar? La. Kwa juhudi tuliyoifanya kwenye dini? La. Kwa ujinga na khawar na tawakul, hujisemea tu sisi Allahu maana, na twajua kwa Mungu hayuko na sisi, hatujafanya sababu. Mtawapeni aya moja tu tuizingatie ndugu zangu Waislamu. Yaqulu Allahu azza wa jalla, wa'iddu lahum mastata'tum min quwwa. Mwenyezi Mungu atuambia sisi Waislamu, jiandaeni, jiandaeni nyinyi Waislamu, munavyoweza kujiandaa na hawa maadui, munavyoweza na nguvu za aina yoyote, mastata'tum min quwwa. Wengine wanasema mastata'tum ni kiasi cha nguvu tunazozipata. No, sio tafsiri yake sahihi. Mastata'tum yani tumieni ujuzi wenu wote na juhudi zenu zote, mkiweza mmiliki nguvu zote, ndio maana yake. Kwa nini? Turhibuna bihi aduwa Allahi wa aduwakum, mupate kuwatishia maadui zenu na maadui na adui wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni aya min al-Quran. Na tazama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema wa'iddu lahum mastata'tum min quwwa, wanasema quwwa ismu nakira, nguvu zozote, quwwatul iman, quwwatus silah, quwwatul wahda, quwwat takhtit, quwwat, nguvu za kiaina yoyote, nguvu ya kielimu, nguvu ya teknoloji, nguvu ya kila kitu. Hum banul bashar wa nahnu banul bashar. Turhibuna bihi aduwa Allahi wa aduwakum. Sasa ndugu zangu, maana ya turhibun, mupate kuwatishia, sio vile wengi wanaofikiria mpate kuwapiga, mpate kuwashambulia. Turhibun ni kumtia mtu hofu kabla hajapambana na wewe, anaogopa vipi ataanza kupambana na wewe. Na tukizungumza kwa lugha ya leo, ni kina nani duniani wanaotishia dunia? Huwezi kutaja mwanzo mwanzo dola za Kiislamu. Utataja Amerika, utataja Jerumani, utataja Russia, utataja Israel, pengine kama utakumbuka sema na Pakistani nayo, kati ya la ilaha illa Allah. Licha ya uandalizi wa kisilaha, uandalizi wa kivita, hata kiuchumi, subhanallah. Daula Spain ndogo iliyoko katika Europe, Spain peke yake dakhli yake ya biashara yuadil kullu duwal al-arabiyya, yashinda dola zote za Kiarabu. Dola zote za Kiarabu dakhli yao si sawa na mji mmoja au nchi moja ya Spain. Hata tukipambana na maadui zetu, silaha sio zetu, la nusaddir shay'an wala na'mal shay'an, ni zile zile zao. Hata wakataka kusema tuwatengezee silaha zao Waislamu special, tuwazatengezewa, badala ya kupiga itoke mbele iwe yatoka nyuma ya tuua, na hatujui kwa nini twafa. Au niambieni twafanya nini sisi? Iko wapi ittikhadhu al-asbab? Twasema tumtegemea Mungu. Mmemuona Mtume sallallahu alaihi wasallam namna alivyomtegemea Mwenyezi Mungu kikweli, kafanya na asbab. Sisi tumefanya nini? Hauwezi ukaniambia sisi tuna Mungu. Mungu alikuwa na mtume na masahaba kabla yetu sisi, lakini hawakufanya upumbavu kama huu wetu.
Tutatoka na majiwe, utakufa na majiwe yako na utaingia na motoni na majiwe yako. Sivyo Uislamu unaotulekeza. Uislamu si dini wa kutaka sisi tuwafundishe watoto wetu kwamba sisi ni watu khawar, hatuna tunalolifahamu. Hata tukitaka kulima shamba, mtu uko jirani yake, badala ya kuchukua jembe kutoa mtaro maji yaende kwenye shamba, sisi huenda kwenye mto tukatawadha, kisha tukasali raka mbili kuomba mvua. Ayu khawar! Hivi ndivyo Uislamu tulivyo leo. Kisha twasema sisi tumtegemea Mungu. Hatumtegemei Mungu sisi. Wallahi alazim, ndugu zangu, hijra ya Mtume ina mafunzo mengi na ina darsa nyingi zaidi ya watu wanaofikiria kutoka barabarani tukufurahi mwaka mpya. No, tusome ndani durus, tutoke kwenye mashakil tulionayo. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah ala ihsanihi والشكر له على توفيقه وامتنانه، واشهد ان لا اله الا الله تعظيما لشانه، واشهد ان محمدا عبده ورسوله الداعي الى رضوانه، صلى الله عليه وعلى اله واصحابه واخوانه وسلم تسليما كثيرا. اما بعد، ndugu zangu, mabadiliko hatuwezi kuyapata kwa kutamani. Mabadiliko yatapatikaniwa tutakapoamua mwanzo kubadilisha yaliyomo ndani ya nafsi zetu. Mabadiliko yatapatikana tutakapoamua kufahamu mambo yatakiwavyo kufahamika. Na huku ni kusema watu wasome. Kwa nini wasiokuwa sisi leo wametushinda? Jawabu ya haraka ya wasiofahamu watakwambia sisi haja yetu ni akhera, si dunia. Na mbona tuko duniani basi? Hatujaletewa Uislamu sisi tuwe rahabania msikitini kusoma Qur'ani na kufa. Tumeletewa Uislamu kama nidhamu ya maisha iongoze ulimwengu. Na hatuwezi kuongoza ulimwengu ikiwa hatuwezi kuufahamu Uislamu wa kweli na kisawa. Kwa hivyo lazima watu wasome. Hawa walipo wametushinda kwa sababu wao wamesoma mbinu na mikakati na sababu za kuwafanya watawale dunia, na kweli wametawala dunia. Wallahi la ajabu leo ndugu zangu Waislamu, ambalo hili nitalizungumza kwa urefu. Sisi ilikuwa ni umma katika dunia yetu, Mtume akatuachia nafasi. Katika hadithi akhrajahu al-Imam Muslim an Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, Mtume alisema nini? Innakum a'lam bi shu'uni dunyakum au bi umuri dunyakum, au kama qala sallallahu alayhi wasallam, nyinyi mtaelewa mfahamu zaidi mambo ya dunia yenu. Kwa hiyo Mtume akafungua katika dunia tuwe wabunifu, buni kwenye kuendesha ulimwengu wako, hata walimwengu wote waone Waislamu wako mstari wa mbele na maendeleo katika dunia yao. Lakini mwajua la ajabu, la ajabu ni katika dunia twafuata, hatubuni lolote sisi, toka sindano mpaka bomu, toka sindano ya kushonea mpaka bomu, kutengeneza bomu, sisi twaiga tu, hatuna chochote tunachokifanya, licha ya vifaru, licha ya mandege. Nitawaeleza kisa kimoja tu cha ndege. Vijana wa Kiarabu walipoamua na wao kutaka kwenda kuanza kuunda ndege yao hata sio Uarabuni, Uturuki. Basi ndege ilipokamilika, wakaitwa wale wote mainjinia wakubwa wakubwa wale, kwa mara ya kwanza ndege hii inataka kunyanyuka. Sasa walipokaa, wakiwemo Waarabu, wakiwemo Wazungu, wakiwemo kila aina ya watu, walipokaa wakatangaziwa kwamba hii ni ndege ya kwanza kutengenezwa na wanafunzi wa Kiarabu, yani Waislamu taban. Basi hajamaliza kuzungumza, watu wote walisimama wakatoroka, wakatoka. Hiki ni kifo, toka lini hawa wakatengeneza ndege shekh? Hairuki, tutakufa sisi. Manake hii kiacha hii itakwenda kuingia kwenye watu. Wakaogopea nafsi zao wakashuka. Mzungu mmoja peke yake alibaki. Akaulizwa, mbona hushuki? Akasema, sina wasiwasi, mimi najua haiwezi kuruka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Anayetoroka sio ogopa kufa, aogopa hii ndege labda itatua moto ikimbie, labda ende ikagonge. Mimi ni makini, najua hii hairuki, kama imetengenezwa na Waarabu nikimbilie nini? Wacha ushuke wote taratibu, alafu mimi nitashuka tu. Hii ndio hali tuko nayo. La nusaddir shay, hatuwezi mpaka na sisi tusome. Mwaona Israeli tuliovamiwa Falastini, ile ardhi ilipokuwa ni ya Waarabu wakati huo ilikuwa ni jangwa, hakuna chochote, hawakuweza kufanya lolote. Alipoingia Myahudi ameigeuza, ameifanya green na majumba. Ukishuka kwenye ile nchi yao au capital city yao washindana na labda Fransa na kwengineko, na ilikuwa iko kwenye mikono ya Waarabu ni Sahara, lam yughayyiru shay'an. Wallahi hii ndio hali ndugu zangu. Si hatutaki kuambiwa hawa, si tunataka tuende msikitini tukaombe dua tukafanya nini tuone nusra haiji kwa dua. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin, hii ni aya kwenye Qur'ani, hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Al-ilm wal-fahm wal-amal. Inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukum amalan an yutqina. Almuslimuna la ya'maluna wa idha amilu la yutqinun. Waislamu hawafanyi na wakafanya pia hawajui kufanya, mambo yao hayawi mazuri. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tuko kwenye ulimwengu wa tahadiyat na mapambano. Mapambano, watu wajue ni namna gani katika ulimwengu huu na wao wataishi, wawe watu watambulikaniwe, wajulikaniwe, mpaka tumilike zile asbab, tusome zisomeke dini yetu na dunia yetu. Huu ndio mwanzo, na haya maneno yatakumbukwa ndugu zangu Waislamu, haya maneno yatakumbukwa, si tutazeeka. Lakini vijana wasipofungua macho, msione kwa dua tutabadilisha ulimwengu. Hatubadilishi. Tuna mifano ya waliotangulia ndugu zangu, namna walivyofanya. Sio mchezo Umar kufikiria kuanzisha tarikhi mpaka leo wasema wajifakharisha 1400. Ni Umar alikaa kufikiria, hawakulala watu. Leo ukituma email wakumbuka wazungu, inshallah wameendelea. Mkumbuke Muawiya bin Abi Sufyan, sahabiyul jalil, aliyeweza kufikiria vipi tutaanzisha mpango wa kupelekeana mabarua ulimwenguni. Akaanza na punda, farasi, ikaenda, ikaja train, ikaja mail, ikaja ndege. Leo wewe touch yatoka kule. Watu walikaa wakafikiria vyombo na ala za ulimwengu wako. Wewe leo hata ukatengenezewa shekhe, hujui namna ya kutumia. Wewe na mkeo na jamaa yako na nyumba yako na jeshi lako na nchi yako, mweza mkachunguzwa, mkawekwa kwenye ramani, mulifanyalo watu wanawatambua. Na hata mkitakuuliwa watu hawajisumbui tena shekhe, eti kutafuta marubani. Ni ndege yatumwa, haina mtu, 1 2 3, nenda mshambulie fulani, wewe umekufa na dua. Someni, hii ni dini ya ilmu, hii ni dini ya ufahamu, hii ni dini ya maendeleo, hii ni dini ya kutawala ulimwengu. Lakini hatuwezi kutawala ulimwengu kwa ufahamu mbovu na fikra finyo. Mengine ndugu zangu Waislamu tutayazungumza kwenye khutba ijayo, miongoni mwa durus na ibar tulizopata katika mwaka huu wa hijra biidhnillahi ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Udhakkirukum bis-salati was-salami ala rasulillah. يقول الله تبارك وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الصحابة رسول الله أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر إخواننا المجاهدين وردنا إلى دينك ردا جميلا واجعل بلدنا وسائر بلاد المسلمين آمنا مطمئنا يا رب العالمين. ربنا واغفر لنا ذنوبنا وإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أقم الصلاة.